Kwa jina naitwa Charles Sangweni, ni mhandisi wa petroli na ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Petroleum Upstream Regulatory Authority au PURA, ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli. Katika mnyororo wa kuongeza thamani kwa bidhaa ya petroli tuna mikondo mitatu. Tuna mkondo wa juu, tuna mkondo wa kati na mkondo wa chini. Sasa mkondo wa juu unahusisha shughuli zote ambazo zinafanywa katika kutafuta na kuzalisha mafuta au gesi asilia. Mkondo wa kati unahusisha shughuli zote ambazo zinapelekea usafishaji wa kile kilichogunduliwa, kwa sababu mara zote unapogundua kama ni mafuta hayawi katika hali ya haya ya mafuta ambayo tunayatumia kwenye magari, huwa linakuwa ni tope au ujiuji ambao tunaita crude oil, ambao unatakiwa uende kwenye mitambo ya kuisafisha ili sasa tupate mafuta ya diesel, tupate petroli, tupate na mafuta ya taa. Kwa hiyo huo ndo unaitwa mkondo wa kati, pamoja na kuyasafirisha kwenda kwenye maeneo ya matumizi. Na mkondo wa chini unahusisha sasa maeneo au vituo ambavyo sasa vinauza au vinagawa ya mafuta kwa mtumiaji wa mwisho, ikiwemo petrol stations. Sasa kwa Tanzania shughuli za utafutaji wa mafuta zilianza mwanzoni mwa miaka 50 na hadi sasa tunapoongea tumeshachimba visima takriban 96, na katika hivyo visima 44 tumegundua gesi asilia. Mafuta bado hatujayagundua. Na kutokana na ugunduzi ambao umefanyika, gesi asilia ambayo imegunduliwa eneo la Songosongo na eneo la Mlazi Bay ndiyo inayotumika kwa sasa, na kiasi kikubwa inatumika katika uzalishaji wa umeme. Hapa ninapoongea asilimia 60 ya umeme ambao upo Tanzania au unazalishwa Tanzania unatokana na gesi asilia. Lakini vile vile gesi hii ina matumizi mengine ikiwemo matumizi majumbani na matumizi ya kwenye magari. Serikali kupitia kampuni yake tanzu ambayo inaitwa TPDC au Tanzania Petroleum Development Corporation imekuwa ikiunganisha watumiaji hawa wa gesi wakiwemo viwanda. Kwa sasa hivi Dar es Salaam kuna viwanda karibu 40, majumba au nyumba, ambapo sasa hivi kwa Dar es Salaam tuna nyumba zaidi ya 100 na Mtwara zipo nyingine, na lengo hasa ni kuunganisha hizi nyumba kwa mwaka huu zizidi hata 1000. Lakini vile vile gesi hii inatumika kwenye magari, ambapo kwa Tanzania magari zaidi ya 500 sasa yameshaunganishwa kutumia gesi. Kati ya hayo 300 ni malori ambayo yanasafirisha simenti ya Dangote, na tayari kuna kituo kule Mtwara kwenye kiwanda cha Dangote kwa ajili ya kujaza gesi hiyo. Lakini vile vile gesi hii imekuwa ikitumika sasa kwenye uzalishaji wa bidhaa nyinginezo ambazo bado Tanzania tunafanya tafiti, lakini gesi hii ya asilia inaweza ikatumika kuzalisha zao la mbolea na mbolea ikaweza kutumika kwa ajili ya kilimo. Sasa sisi kama PURA ni taasisi ya serikali na tulianza rasmi mwaka 2015 baada ya sheria ya petroli kuidhinishwa, na majukumu yetu makubwa yako kwenye ile sheria, lakini yamegawanyika katika mafungu makuu matatu. Jukumu la kwanza, sisi ndio washauri wakuu wa serikali kupitia Wizara ya Nishati juu ya masuala yote yanayohusu utafutaji na uzalishaji wa mafuta pamoja na gesi. Lakini jukumu la pili, tumepewa jukumu la kusimamia makampuni ambayo yanafanya hizi shughuli za kutafuta na kuzalisha. Na jukumu la tatu, sisi kama PURA tumepewa jukumu la kuja kusimamia mradi mkubwa ambao serikali upo kwenye mazungumzo na makampuni ili kuweza kuibadili gesi ambayo tumeigundua kwenda kwenye hali ya kimiminika kwa ajili ya kuuza nchi za mashariki ya mbali. Sasa katika haya majukumu, jukumu letu hili la kudhibiti shughuli ndio jukumu hasa ambalo tunaona lina uzito mkubwa zaidi, kwa sababu kupitia udhibiti huo ndipo ambapo serikali huwa inaongeza mapato yake kutokana na mazao ambayo yanatokana na shughuli ambazo zinaendelea. Lakini pamoja na hayo, ndio sehemu pekee ambayo tunawezesha wananchi Kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli hizi, na lengo ni kuhakikisha kwamba mwananchi hadi yule wa kawaida anatumia fursa ambazo zinapatikana pale ambapo shughuli za utafutaji au uchimbaji wa mafuta zinaendelea. Kwa sasa tuna maeneo mbalimbali ambayo shughuli hizi zinaendelea, na eneo mojawapo ni eneo la EAS Wembere ambalo lina cover mikoa kama ya Singida, Tabora na mpaka Manyara. Sasa hivi kuna tafiti zinaendelea kwa kushirikisha kampuni yetu tanzu ya kibiashara ya TPDC pamoja na wenzetu wa Uganda. Wamekuwa wakishirikiana kuangalia namna gani ambapo tunaweza tukaweza kugundua mafuta eneo hilo. Lakini vile vile shughuli hizi zimekuwa zikiendelea kwenye ukanda wa Pwani, zimekuwa zikiendelea upande wa Rukwa kusini na upande wa Tanga na Zanzibar. Ukanda wa Pwani kama nilivyosema ndipo ambapo tumegundua kiasi kikubwa cha gesi. Napoongea hapa, gesi ambayo imegundulika ni karibu futi za ujazo trilioni 57.54. Ni gesi nyingi sana. Na gesi hii ni kiasi kidogo sana ambacho tumeweza kutumia kulinganisha na ukubwa wa ugunduzi wenyewe. Na ndio maana sasa serikali kwa juhudi za makusudi imeamua sasa kuwekeza kwenye mradi mkubwa wa kuibadili gesi kutoka kwenye hewa kuja kwenye kimiminika ili tuisafirishe kwa wingi kwenda nchi za wenzetu kama Japani, Korea na Thailand ambako ndio huwa wananunua, tunaita LNG. Na huu mradi kwa mfano ukianza utakuwa na manufaa mengine zaidi ya gesi yenyewe, kwa sababu kwanza mradi kama mradi utakuwa na ajira za moja kwa moja zaidi ya 5,000, lakini kuna ajira zisizo rasmi ambazo zitafikia mpaka 15,000. Sasa unaweza ukaona namna gani ambapo wananchi watanufaika kupitia mradi mkubwa kama huo. Na thamani ya mradi wenyewe utafika karibu dola za Marekani bilioni 30. Tunapoongelea uchumi, kama mtu akimwaga fedha kiasi cha bilioni 30 hapa Tanzania leo hii, ina maana mzunguko wa fedha utakuwa mkubwa na uchumi utakuwa. Kwa hiyo uwepo wa udhibiti wa taasisi kama ya PURA ni muhimu sana. Sasa ugunduzi uliofanyika kwanza, ugunduzi wa kwanza ulikuwa mwaka 1974 mkoani Lindi kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Songosongo. Ile gesi ndio inayozalisha umeme tunaoitaga wa Songas pale Dar es Salaam baada ya kujenga bomba na mpaka pale mjini. Lakini ugunduzi wa pili ulifanyika mwaka 1982 eneo la Mnazi Bay Mtwara. Nayo gesi ile inatumika Mtwara kwenyewe na nyingine huwa inasafirishwa kupitia bomba kubwa kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo hizo ndio sehemu mbili ambazo tayari ugunduzi umefanyika na gesi inatumika. Lakini vile vile kuna gesi kiasi kikubwa sana, kiasi cha trilioni futi za ujazo trilioni 47 ambayo tumegundua miaka 2010 kwenye bahari kuu. Hii ndio gesi ambayo tunalenga sasa kuja kuitumia kwa ajili ya kuisafirisha nje kupitia ile mradi wa LNG niliyoutamka. Lakini tafiti zinazoendelea tunaona kabisa kuna dalili ya maeneo mengine mengi ambayo tunaweza tukapata aidha gesi au mafuta. Mkataba ambayo tunaingia na wawekezaji kwenye utafutaji, kwa sababu tunasema tasnia hii ya uchimbaji wa mafuta ina attract mtaji mkubwa. Kisima kimoja kukichimba kwenye nchi kavu kinafika karibu dola milioni 20. Na unaweza ukapata unachokitafuta au ukakosa. Sasa kuja kuweka dola milioni 20 alafu ukose, nafikiri unaweza ukaona jinsi gani uchumi unaweza ukayumba. Kwa hiyo ki standard kuna mikataba ambayo inaingiwa na makampuni binafsi. Na sisi standard ya mikataba ambayo tunaifuata tunaita PSA au Production Sharing Agreement. Mikataba ile inamfanya mwekezaji kuja kuwekeza fedha yake akatafuta. Akikosa huwa tunapeana mkono wa kwaheri. Akipata tunakaa tunaingia mkataba wa uzalishaji wa miaka 25, na katika hiyo miaka anapoanza kuzalisha tu, cha kwanza anatoa mrabaha ambao ni asilimia 12.5 kwa nchi kavu na asilimia 7.5 kwa baharini. Baadaye kile kinachobaki ambayo ni asilimia 87.5 tunaanza kutoa asilimia 70 kwa ajili ya kulipiza kile alichoweka. Kumbuka kaweka dola yake milioni 20, kwa lazima alipize gharama taratibu. Then kinachobaki ambacho ni asilimia 30 inagawanywa kati yetu Tanzania na yeye. Na mikataba sasa hivi mgawanyo unaanzia asilimia 75 kwa nchi, 25 kwake kwa upande wa faida. Sasa ili Kuweza kupata uhalisia wa gharama alizotumia ni lazima tumdhibiti kuanzia mwanzo anapotafuta, ili hapo baadaye asije akasema niliwekeza 200 kumbe aliweka 150, na ndio kazi yetu kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na taasisi kama yetu. Nchi za wenzetu kama Ghana, Norway, taasisi kama hizi zilianza tokea miaka ya nyuma sana, na ndio maana unakuta wamefaidika kwa kiasi kikubwa na rasilimali hii ya mafuta. Hatujachelewa kwa sababu bado hatujagundua mafuta, lakini tuna imani kwamba tutakapokuja kugundua mafuta na hata hii gesi asilia ambayo tunaendelea nayo tumeweza kusimamia kwa ufanisi mkubwa. Toka tuanze kufanya shughuli zetu kwenye kaguzi tu za hii mikataba, kwa fedha ambazo hawa ambao wanazalisha gesi wamekuwa wakijirudishia, tumeweza kuokoa kiasi cha dola zaidi ya milioni 50 ambazo wao walikiri wanataka zirudishwe, lakini sisi tukaja tukagundua kimikataba haziqualify kuingia kwenye kurudisha.